Kwa namsoma bwana mmoja anaitwa Peter Singer, anasema maadili ni vile ninavyojitizama mimi na haja zangu na matakwa yangu na najiweka pahali gani kwenye maadili. Lakini hapo hapo natakiwa kumtizama mwingine na haja zake na matakwa yake na hadhi yake na haki zake. Sasa tumekuwa zaidi tukijitizama sisi kuliko kutizama wengine, kwa sababu hata unapompokonya mtu haki yake ukampa mwingine, umeanza na kujitizama wewe kwanza, kwamba nikikubali kupokea hii pesa ni mimi na haja zangu na matakwa yangu, nitachepusha haki ya huyu nimpe huyu, lakini hujui ulichokifanya huko mbele kwamba ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo twendeni tukaangalie nini hasa kilichopo, kwa nini wanafanya hivyo, nini niseme mahitaji au kitu gani? Je, swala la uzalendo liko wapi? Lipo halipo? So taasisi hizi zinapishana kwenye kasoro hizo ambazo tumezitaja. Tumesema twende tukaliangalie jeshi la polisi, ambalo mara nyingi kama utazungumza na watu 100 basi 70 watanyosha kidole kwa jeshi la polisi. Kama utazungumza na watu 100, 70 jeshi la polisi. Lakini kuna ofisi ya taifa ya mashtaka ambapo ni kiini kinachotengeneza hizo kesi zinazokwenda kwenye mlolongo mwingine wa kutafuta haki. Na kwenyewe kukoje, kuna nini, pana kasoro zipi, kumetokea nini? Sababu nakumbuka nyuma hapa kidogo ofisi ya taifa ya mashtaka, kulikuwa kuna ngoma kubwa kidogo inachezwa mpaka kukusanya fedha za wale wa pre-bargaining. Pesa zile za pre-bargaining nyingine zimeonekana, nyingine hazionekani. Ukitrace utambua kuna akaunti China, sijui imepeleka pesa zipi. Tukatizameni haya yote. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kuna nini hasa kilichoharibu hiyo ofisi? Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na yenyewe kuna nini humo ndani? Je, kweli watu wanazuia na kupambana na rushwa au saa nyingine wanaihamasisha rushwa? Huko ndani kuko kusafi kiasi gani? Twendeni tukatizameni. Sababu kubadilisha tu mkuu wa taasisi hakusaidii. Mkuu wa taasisi akiingia anakuta mizizi imeota pale ya miaka na miaka, na yeye bingi mpya, watamdanganya tu wafanye wanavyotaka. Lakini kumtoa mchukua rushwa na kumweka asiyechukua rushwa, hayo ndio mambo mengine yanayoendelea. Twendeni tukatizameni jeshi la magereza na kwenyewe tukakutizameni kukoje, kunataka improvement gani katika karne hii ya 21. Magereza zetu zikoje, zinatakiwa ziweje, mwendelezo wa magereza ukoje? Je, inafanywa kazi ya msingi, watu wamejishughulisha kwenye miradi zaidi? Twendeni tukatizameni huko. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na kwenyewe very important, very very important. Tumekuwa na kesi kadhaa, vijana wetu hawa wanakwenda kumtegeshea mtu pap, alafu wanakwenda wanazunguka, wanaona kikundi cha watu hicho hapo, tunakuja kukupekua pekua 1 2 3, ana madawa kulevya mkuu, dawa za kulevya hizi hapa, tumemkamata. Kumbe wamezitegesha wenyewe. Wanachepusha haki za watu, wanatia hatiani watu wasiopaswa kutiwa hatiani. Twendeni tukawatizame. Mimi na nyinyi tunasimamia haki za watu na taasisi hizi, haki za watu. Hakuna kitu kibaya duniani kukichepusha kama haki ya mtu. Haki ya mtu. Kama wewe hutaki kunyang'anywa haki yako, kwa hiyo inabidi utengeneze system ambayo kwa kiasi kikubwa, hakuna nchi ambayo imefanya 100%, hapana, lakini kwa kiasi kikubwa angalau tunalinda haki za watu. Kwa twendeni tukaangalieni tumetetereka wapi, mapungufu gani, tufanye nini ili tuweze kulinda haki za watu. Katika utendaji wetu hapa kuna mambo kadhaa ya kutizama. Kwa mfano utendaji wa taasisi hizo kama nilivyosema, ikiwa masuala ya mafunzo na ajira. Je, hawa watu baada ya kuajiriwa wanapata training za mara kwa mara?
Wanapata kusafishwa vichwa vyao, refresher courses zipo, au mtu kaajiriwa ndo anakwenda hivyo anapanda hivyo mpaka anakuwa huko, anajitrain mwenyewe huko mpaka anakuwa kwenye vyeo vikubwa. Lakini system zetu za ajira na zenyewe zikoje? Zikoje? Au upandishwaji wa vyeo na malalamiko kadhaa katika taasisi hizi. Wanaopaswa kupanda wanakaa, wasiopaswa kupanda wanapandishwa. Twendeni tukatizameni matumizi ya tehama na ubunifu. Tuko kiasi gani kwenye karne hii ya 21? Vyombo vyetu hivi vya kusimamia haki, inatakiwa akikamatwa mtu polisi, akitoa statement yake, hiyo statement isomeke mpaka kwa DPP aweze kuiaccess na isome. Polisi asipate muda wa kuibadilisha, lakini the way anavyoambiwa mtu toa statement yako ndivyo vyenyewe, au polisi anaweka ya kwake, anaandika ya kwake, kisha anawekewa kirungu, sign hapa, nakwambia sign hapa, ana sign, iwe ndiyo kasema, iwe ndiyo hakusema, ana sign, na hiyo ndio inayokwenda. Anatakiwa yule mtu akisema hapa, DPP kule ajue kasema kitu gani. Mifumo isomane, ndio tunaweza kulinda haki za watu. Lakini tukiwapa chansi watu kuweka mikono kama tunavyotoka huko nyuma, always hatutakwenda na haki za watu. Lakini fikra za kiutendaji na mahusiano kati ya taasisi hizo na raia. Raia wanazionaje hizi taasisi? Kwa mfano mimi mwenyewe ukiniambia kuingia mahakamani kama si kwa kazi, naogopa tu. Naogopa tu ile jengo mahakama naliogopa. Au polisi naiogopa. Kwa sababu nikiingia polisi hata kama nina jambo kwenda kulishtaki mimi, nilikuwa naogopa huko nyuma. Niende polisi nikashtaki kwamba nimefikwa na hili, watanigeuzia. Siendi. Au niambie sijui fulani ana kesi nenda mahakamani, siendi. Hata kama kesi sio yangu, siendi. Naogopa tu lile jengo. Kwa hiyo wangapi wanaogopa hayo majengo? Badala ya kuona kwamba ni maeneo ya kusaidiwa kupata haki zao, watu tunaogopa ku approach hayo maeneo. Kwa hiyo tukayatizameni. Dr. Yahya, naona unanitizama. Ulishapita kote huku unayajua ninayoyasema. Kwa hiyo twendeni tukatizameni kuna nini huko. Hadidu za rejea zimebainishwa, lakini wakati tunaziunda inawezekana hatukuwa na upeo mpana. Nendeni kafanyeni mengine yote mnayohisi lazima muyafanye. Nendeni kafanyeni. Kipindi cha miezi 4 sio kipindi kidogo, nadhani kwa weledi na maarifa na ujuzi wenu mnaweza mkakitumia vizuri. Kama kuna sheria zinabidi zibadilishwe, tuambieni. Tuambieni kwamba hapa kuna sheria 1, 2, 3 kwa wakati tulionao inabidi zibadilike. Tuambieni, fanyeni mapendekezo, tuleteeni serikalini na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya. Mimi nimedhani ni kupitia tu mifumo hii ya kuwa na tume hizi ndipo tunaweza tukaenda haraka haraka. Kwa sababu tungewaambia wenyewe wenye hivi vyombo, hebu kaeni leteni mabadiliko, mnaonaje, mtajibadilishaje? Hawawezi. Mtu hawezi kujibadilisha mwenyewe kwa sababu mtu hajioni mwenyewe. Aliye nje ndio anamuona anavyofanya. Mtu neutral ambaye anakwenda hana maslahi na hapo pahali ndio anaweza kufanya kazi kwa uhakika, tukapata maono ya uhakika au maoni ya uhakika, nini kifanyike, nini kirekebishwe.